Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea na malengo na kasi ya kuboresha elimu nchini. Na moja ya jambo analolifanya ni kuboresha elimu ya msingi, sekondari, lakini pamoja na vyuo na vyuo vikuu. Moja ya jambo ambalo amelisimamia na kulifanya na ambalo sasa lipo kisera, kwanza ni kuhakikisha shule za msingi au shule za awali zinakuwa na wanafunzi wa kutosha kwenye umri stahiki. Na jambo la pili, elimu ya msingi, sekondari, vyuo mpaka vyuo vikuu. Na katika kufanya haya, elimu hii ya msingi mpaka sekondari ya O level na A level hakuna kabisa ada. Sasa hilo limekuwa kichocheo kwa baadhi ya wazazi au kichocheo kwa wanafunzi sasa kujiunga wengi ili kuweza kupata elimu ya shule ya awali, msingi na hata sekondari. Lakini hili pia limepelekea vyuo na vyuo vikuu navyo kuwa na wanafunzi wengi, kwa sababu elimu ya sekondari imeboreshwa katika mfumo huo huo wa kuwa ni elimu ambayo haina malipo. Na kwa mantiki hiyo, ongezeko hilo limeaccelerate tena kuwepo na tatizo jingine na ambalo linaitwa tatizo kubwa sasa la miundombinu pamoja na rasilimali watu wanaohusiana na masuala ya ufundishaji wa hawa wanafunzi. Kwa hiyo tumejikuta tuna madarasa sawa yapo, library sawa zipo, maabara sawa zipo, nyumba za walimu, lakini ambazo hazitoshelezi kwa kasi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga, lakini zaidi pia kwa kasi kubwa ya wanafunzi waliopo ambayo hailingani pia sasa na walimu wanaopaswa kufundisha wanafunzi hao.